Mwimbaji wa miziki ama mziki wa Injili, tunazungumzia wale sasa ambao kidogo wanampenda Mungu zaidi, ambaye anaenda kwa jina la Mercy Masika. Leo hii amefanya kitu kikubwa zaidi kwa JOKETI Mwegero.
Hasbillion,
Kama ungalitamani kuifuatilia habari hii kwa undani zaidi, mimi nakurahisishia tu, bonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza pia alama kikengere ambacho itajitokeza mara baada ya kusubscribe. Oh yeah, utakuwa unaungana na mimi kila inapoitwa leo masaa 24 siku zote 7 za wiki. We mean 24/7 like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwimbaji wa mziki wa Injili kutokea nchini Kenya, namzungumzia dada yetu mpendwa. Hapa tutatumia tu lugha ya kitumishi kidogo, yaani dada yangu Mercy Masika ambaye anafahamika kwa jina la Mercy Masika Kamugro, majina fulani hivi ya Kikenya. Ameweza kuwasili nchini Tanzania na kukutana na moja kati ya warimbwende, samahani, moja kati ya madisi wakubwa, na maanisha moja kati ya wakuu wa wilaya wanaopatikana nchini Tanzania.
Hasbillion,
Huyu ni Mheshimiwa JOKETI Mwegero, na kuweza kutoa zawadi ambazo aliziandaa kwa ajili ya yeye. Mercy Masika ameweza kukabidhi baadhi ya mchango ambao ametamani sana kuhakikisha kuwa anautoa kwa ajili ya kata ya Kisarawe, na hasa hasa kwa mkuu wa wilaya wa kata hiyo. Tunamzungumzia mkuu wa wilaya ambaye amejaliwa kidogo muonekano, yaani JOKETI Mwegero, samahani, na maanisha Mheshimiwa JOKETI Mwegero ambaye ameweza kujipatia hizo zawadi mbalimbali ambazo anaamini ya kuwa zitaleta mabadiliko makubwa zaidi katika wilaya ya Kisarawe.
Hasbillion,
Na kikubwa zaidi ambacho kimeweza kufanyika siku ya leo ni kwamba Mercy Masika ameweza kukabidhi mpaka sehemu ya vitu ambavyo vinahusisha uhai wa binadamu. Kwa mfano, moja kati ya zawadi kubwa ambazo ameweza kuziandaa kwa ajili ya wanakisarawe, kama unanisikia mwana Kisarawe, unaweza kujipigia makofi kwa mbali, yes, like that way.
Hasbillion,
Na kisha nikakufahamisha kuwa kuanzia siku ya leo familia yako huenda itakuwa imejipatia nafasi ya wewe kupata bima ya afya ambayo itakusaidia maishani mwako kila inapoitwa leo, especially pale ambapo utakuwa umekutana na matatizo. Of course, itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa vinakusaidia katika maendeleo ya kila siku, kwani vitakupa time ya wewe kuweza kujifanyia mambo mengine kila inapoitwa leo.
Hasbillion,
Kwa mfano, bima hii ya afya itasaidia mama wajawazito kuweza kujipatia huduma zao za kila siku katika zahanati mbalimbali pamoja na katika maeneo mengi tu ya hospitali ambapo wanatakiwa ama wanapaswa kuwa wanaenda mara kwa mara kwa ajili ya kujihakikishia usalama wa afya zao, pamoja na dada zetu, kaka zetu, wachumba wetu pamoja na mashemeji zetu ambao wako tumboni mwao, ili itakapofika wakati basi waweze kuwaleta duniani wakiwa salama zaidi.
Hasbillion,
Na kingine kikubwa zaidi ni kwamba Mercy Masika ameweza kuhakikisha kuwa atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa wanamsupport kwa vitu vingi sana ambavyo JOKETI Mwegero atakuwa akivifanya kila inapoitwa leo.
Hasbillion,
Mimi niseme kitu kimoja tu, of course mrembo wangu Mercy Masika, congratulations, yaani hongera zaidi ya mara moja zikufikie mahali popote pale ulipo. Umetusaidia tulio wengi na utawasaidia walio wengi pia kwa hiki ambacho umekifanya. Kikubwa kingine zaidi, Joketi mama, hongera sana kwa hatua ambayo umeifikia na kwa kila hatua ambayo umekuwa ukipiga.
Hasbillion,
Mimi ni tag HB underscore billion, yani has billion 24/7. Kazi yangu ni kuhakikisha nakupa kila update ambayo utatamani kuisikia, na unaweza ukatoa ujumbe wako hapo chini ili nifanye kama ambavyo unatamani. Cha msingi tu, hakikisha umebonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa ajili ya kujipatia habari kama hizi kirahisi zaidi. With me HB Has Billion. Mwimbaji wa miziki ama mziki wa Injili, tunazungumzia wale sasa ambao kidogo wanampenda Mungu zaidi, ambaye anaenda kwa jina la Mercy Masika. Leo hii amefanya kitu kikubwa zaidi kwa JOKETI Mwegero.
Has billion.
Kama ungalitamani kuifuatilia habari hii kwa undani zaidi, mimi nakurahisishia tu, bonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza pia alama kikengere ambacho itajitokeza mara baada ya kusubscribe. Oh yeah, utakuwa unaungana na mimi kila inapoitwa leo masaa 24 siku zote 7 za wiki. We mean 24/7 like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.